Yaani na kujitunza kwangu kote kule, leo unakuja kunitoa na mwali wangu kirahisi hivi kweli?
Ah, unajua Gift, kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu, na hii inathibitisha hakika wewe ni ile zawadi niipendayo niliyokuwa naitafuta kwa muda mrefu. Hakika wewe ni zaidi ya zawadi niipendayo. Nakupenda sana.
Hivi wewe ni kiziwi, si ndio? Eh? Wewe ni kiziwi usikii?
Nakupenda.
Macho, naomba unisikilize. Yaani hata wanaume waishe duniani kama siwezi kuwa na mtu kama wewe. Umenisikia?
Lakini Gift, mimi na kasoro gani? Sikiliza Gift, nimekwambia. Hebu nipe nafasi. Gharama zote za chuo mimi nitagharamia. Isitoshe, nipo tayari kukununulia mpaka gari na nitakufungulia biashara ambapo utakuwa unaendelea na chuo, lakini zile biashara zitakuwa zinakuingizia pesa. Mbona usinipe nafasi Gift jamani?
Yaani sasa naomba unisikilize vizuri. Yaani huo upuuzi unaoongelea, hizo takataka zote unazoongelea, mpenzi wangu Kayanda anaweza kuzifanya vizuri tu. Tena sio gari, anaweza kununulia hata ndege. Kwa hiyo wewe mimi naona kama unapoteza muda. Alafu nisikilize. Nishakwambia sikutaki na sikupendi.
Lakini mbona kila saa Kayanda Kayanda? Kayanda.
Kayanda ni mwanaume ambaye nampenda sana na kwenye hii dunia sijamuona kama yeye. Sawa. Kwa hiyo wewe endelea kunifuatilia. Nitamwambia Kayanda. Afu upendo wako akijinga peleka huko. Usiniletee. Baby.
Eh.
Sawa. Yaani bwana Mr. Matt. Hivi wewe una akili timamu kweli wewe?
Kwa nini?
Yaani naona kama akili zake kidogo yani sijui zimechota vijiko viwili. Ah, tuachane naye baby, hata simuelewi.
Kweli? Hamna chochote.
Hamna baby.
Kweli?
Hamna chochote mpenzi wangu, niamini.
Okay. Wewe vipi?
Vipi hiyo vipi? Eh? Hivi ndio muda wa kunirudia mimi nyumbani huu?
Vai, mbona sikuelewi?
Hunielewi kitu gani? Ina maana huu ndio muda unaorudia wewe nyumbani, si ndio?
Vai, saa 12 ya jioni nimechelewa. Saa 12 ya jioni kweli nimechelewa? Vai.
Labda nikukumbushe kitu. Kipindi unanioa mimi ukaniingiza humu ndani kwako, ulikuwa unarudi sasa hivi? Ndio muda ulikuwa unarudia nyumbani huo? Alafu sasa unaniambia eti ndio muda. Hivi wewe mwanaume gani wewe? Eh? Kwa nini hujali muda? Kwa nini hujali hisia za mwenzio? Ulikuwa unanipigia simu kwa siku mara 10 hata mara 20. SMS kwenye simu yangu hapo ndo yani hadi kero. Lakini sasa hivi kuanzia wiki iliyopita haupo kwenye kunipigia simu, haupo kwenye message, wala ni kwanza unarudi nyumbani muda unaotaka. Hivi mwanaume gani wewe? Unataka upewe nini wewe?
Kilichonibadilisha hilo gugu lako Vai. Vai una makelele. Nikirudi hapa kila siku kila muda ni makelele. Nimechoka. Kiujumla nimekuchoka Vai, nimekuchoka.
Hivi wewe? Eh? Ina maana mimi leo nakupigia kelele wewe, si ndio?
Ndio.
Ina maana nikuuliza wewe muda tu unaorudi nyumbani nimekupigia kelele. Nimekuwa mimi, si ndio? Hivi mwanaume gani ukoje wewe lakini? Nakuuliza, ina maana nakuuliza mimi nakupigia kelele, si ndio? Hivi wewe unataka nikufanye nini mimi?